Nyie mnamuidentify mtu mtaani, mnamrufaa kwenda kituoni. Wakati mwingine anaweza akaacha kwenda kituoni akaenda kwenye duka la dawa, lakini akienda kwenye duka la dawa, kwa sababu tayari kuna mfumo, akiingia kule, kwa sababu atakuwa registered, bado mtaweza kumtrack kwamba bado hajafika kituoni, si ndio? Alafu mtamfuatilia tena aende wapi? Kituoni. Aise, jipigieni makofi, mna akili sana. Yani it's fine, yani asanteni sana, asanteni jamani, nashukuru mpaka sina maneno ya kufanya nini. Yaani ni swali mmetusaidia kujibu swali lingine lililokuwa ni ligumu na ndilo la rais wetu anataka. Lakini kakaangu pia kwa sababu tunazungumzia afya kwa ujumla, tuna umuhimu pia hii mifumo ya afya kusomana, mheshimiwa, ni kwamba mfuko wetu wa bima ya afya. Nani yuko wa bima hapa? Nimesikia kuna watu wa bima ya afya. Kuna mtu wa bima ya afya. Mfuko wetu wa bima ya afya unapoteza hela nyingi sana kwa sababu ya mifumo haifanyi nini? Haisomani. Kwa nini? Mgonjwa anaonwa dispensary, anafanya vipimo, alafu anaenda kwenye hospitali, kwenye kituo cha afya, mwisho wa siku anarudiwa vipimo ambavyo havikuwa na sababu kurudiwa, hakuna medical ground ya kuzirudia. Ingekuwa mifumo inasomana, hakukuwa na sababu tena ya kurudia hiyo nani. Anakwenda kwenye kituo cha afya, kwenye hospitali ya wilaya, inarudiwa vitu ambavyo tayari vimefanyika kwenye kituo cha afya ambavyo havina sababu ya kurudiwa na hakuna medical ground. Maana yake bado bima ya afya inafanya nini?
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Wilfred Kondo, mganga mkuu wa halmashauri ya Kibaha, na leo hii tumeweza kuzindua mfumo wetu wa UCS, ukimaanisha kwamba ni huduma jumuishi za mifumo iweze kusomana katika halmashauri yetu ya Kibaha kwa hizi huduma zinazoendelea kupitia mdau wetu wa Afya-Tek, kazi zote ambazo anazifanya katika ngazi ya jamii kwa kushirikisha waja ambao ni watoa huduma ngazi ya jamii, wenye maduka ya dawa na vituo vya kutolea huduma, kwa maana kwamba huduma zote zinazokuwa zinaendelea katika ngazi ya jamii zinaweza kuonekana moja kwa moja kwa TAMISEMI na Wizara ya Afya kwa shughuli zinazoendelea kule katika ngazi ya chini kabisa, kwa maana kwamba inaweza kutusaidia hata mkurugenzi wetu mkuu wa afya Dr. Mfaume akiwa pale TAMISEMI akiamua kuangalia kwamba Kibaha DC nini kinafanyika katika ngazi ya msingi kwenye watoa huduma hawa wa ngazi ya jamii ambao tunawaita waja, kwamba mtoa huduma huyu ameweza kutembelea kaya ngapi, ana uwezo wa kuona moja kwa moja, sababu sasa hivi tumeingia katika mfumo wa centralized GoTHOMIS. Kwa maana hiyo basi hata hii UCS inaweza kufanikisha hayo, mifumo yote inaweza kusomana kama ambavyo tumepata maelekezo kwa rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan akisisitiza mifumo iweze kusomana.
Dr. Suleiman Saidi Kimata. Mimi nafanya kazi kwa shirika la Apoteka. Shirika la Apoteka, mimi ni mshauri wa shirika hilo katika mambo ya afya ya jamii. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunatekeleza mradi unaitwa Afya-Tek, yani afya na teknoloji. Kwa hiyo tumekuwa na huu mradi toka mwaka 2019, mpaka hivi sasa tunaendelea kutekeleza. Sasa huu mradi ulikuwa umejikita sana katika kuangalia masuala ya afya ya watu wafuatao: mama mjamzito, mama aliyejifungua, watoto chini ya miaka 5 na pia wa vijana rika balehe. Ndio hasa ilikuwa inajikita katika huu mradi. Tulianzisha mfumo wa kidijitali ambao huu mfumo ulikuwa unawawezesha waja, yani wahudumu wa afya katika ngazi ya jamii wote katika halmashauri hizi mbili, halmashauri ya Kibaha mji na Kibaha wilaya. Sasa katika waja wote walifundishwa kutumia huo mfumo. Sasa katika waja walikuwa kazi yao kubwa ni kwenda katika kila kaya, katika kaya ambazo zinawahusu kuwatembelea. Walikuwa wanafanya matembeleo kwa ajili ya hao wajawazito. Wakisha wakuta wanaangalia mjamzito Ana dalili gani za hatari. Wakipata ana dalili ya hatari, moja kwa moja wanatoa rufaa kwenda katika kituo cha huduma za afya, yani dispensary, kituo cha afya au pia pamoja na nini hata hospitali inayohusika katika ile halmashauri.
Naitwa Silvanus Ilomo, mkurugenzi wa ICT au mkurugenzi wa masuala ya TEHAMA, Wizara ya Afya. Leo tuko hapa katika uzinduzi wa mfumo wetu wa Afya-Tek, kuwepo katika mfumo jumuishi wa ngazi ya jamii, kwa maana ile Integrated Community Digital Systems. Kwanza tu nichukue fursa hii kuwapongeza Afya-Tek kwa sababu wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba mifumo ya TEHAMA inaongea, kwa sababu mfumo huu ulikuwa ni mfumo ambao unasimama kama mfumo peke yake, lakini wao wameamua sasa wauingize kwenye ule mfumo ambao uko kwenye ngazi ya jamii ambao umetengenezwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo utaona kwamba sasa wamepunguza idadi ya mifumo kwenye ngazi ya jamii, kwa maana sasa wao wataenda kutumia ule mfumo wa jumuishi wa jamii ambao umeondolewa na Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo kimsingi ni milestone ambayo tumeweza kuifikia, kwa sababu tunatamani wadau wengi sana tufanye nao kazi katika mfumo huu, kwa sababu hatupendi sana au hatutamani kuwa na mifumo mingi mingi ambayo unakuta mtoa huduma kwenye ngazi ya jamii anakuwa anatumia mfumo zaidi ya mmoja. Labda kwa mfano unakuta eneo la malaria lina mfumo wake, eneo la ukimwi lina mfumo, eneo la dawa lina mfumo wake. Lakini sasa wao wameamua waungane na wizara pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo mmoja katika ngazi ya jamii.
Na tuambie tu kwamba huu mfumo utakusanyaje taarifa na namna gani, nani atakayekuwa na uratibu?
Mfumo unavyokusanya taarifa unatumia teknolojia ya kisasa kabisa, kwa maana tunajua tumegawa hizi vishikwambi na viita tablet kwa lugha ya kigeni, kwa maana kwa hiyo watu wetu wanaotoa huduma kwenye ngazi ya jamii watakuwa wanaweza kutumia hizo vishikwambi kwenye kukusanya zile taarifa kutokea ngazi ya jamii, ambazo moja kwa moja taarifa hizo zitaenda kwenye ule mfumo ambao unaitwa Unified Community System, ambao ndio mfumo jumuishi wa kidigitali katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo taarifa hizi atakapokuwa ameingiza kwenye ngazi ya jamii, moja kwa moja zitakuwa zimefika kwenye ule mfumo jumuishi ambao utakuwa unasimamiwa sasa kwa pamoja na Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuanzia ngazi ya mkoa mpaka taifa.